Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mbagala Online TV. Mimi naitwa Jafet Pozi, mtangazaji wako kutoka Mbagala Online TV. Leo katika studio zetu za Mbagala Online TV tumetembelewa na mgeni wetu, ndugu yetu hapa. Atajitambulisha yeye ni nani na lipi hasa limemleta katika studio zetu. Karibu.
Asante sana mtangazaji Bwana Jafeti. Kwa majina anaitwa Bernard Adam, ni mwenyeji wa Kigamboni, ni mkazi wa Kigamboni. Leo nimetembelea kwenye studio zenu hizi kwa lengo la kutambulisha bidhaa ambayo inaitwa Miiracell. Miiracell ni tibalishe ambayo inatibu magonjwa mengi sana. Kwa hiyo baada ya kuitumia kwa baadhi ya watu ambao ni wagonjwa na wakapata manufaa makubwa zaidi, nikaona nije ili niweze kuitambulisha kwenu, Watanzania waijue na iweze kuwasaidia, kwa sababu kuna watu ambao wamekata tamaa na wagonjwa, lakini kuna wengine hawaumwi pia wanaweza wakazitumia na wakaendelea kupata manufaa kwenye afya zao. Asante sana.
Sawa sawa, karibu sana. Kama ulivyomsikia ndugu yetu ambaye ni mgeni wetu leo katika studio zetu za Mbagala Online TV ameeleza kuwa Miiracell ni tiba lishe na yeye ndio amekuja kutambulisha hapa. Sasa ndugu yetu unaweza kutuelezea, je, Miiracell imegunduliwa wapi na ni lini?
Asante sana. Miiracell imegundulika huko Malaysia, na mimi nimeanza kupata taarifa zake mwaka 2022 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kuna watu ambao kule Malaysia walikuwa wanazitumia, na nilikuwa natembelea mitandao ya kijamii nikawa naona watu wanavyofanikiwa kwenye matumizi yake ya hii dawa, basi na mimi nikaona niagize, na wapo baadhi ya watu ambao wamezitumia Miiracell na wamepata mafanikio makubwa sana.
Sawa sawa. Je, kwa muda gani ambao wewe umeanza kutumia tiba lishe hii ya Miiracell? Yaani tangu umeanza kutumia mpaka sasa inafika muda gani na mpaka ukathibitisha kuwa hii ina msaada mkubwa kwa binadamu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tibalishe hii ya Miiracell nimeanza kuitumia mwaka 2022, ilikuwa ni mwezi wa kwanza, na nimeitumia kwa watoto ambao walikuwa ni wagonjwa. Tulikuwa na mtoto mmoja ambaye ana shida ya wanaita kwa Kiingereza hydrocephalus. Hydrocephalus ni tatizo la kuwa na kichwa kikubwa ambacho kichwa kinajaa maji.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mara nyingi anaweza akafanyiwa upasuaji hospitalini, lakini inategemea pia maji yamemuaffect kwa kiwango gani, kwa sababu maji yanapoaffect kichwa, mtu anaweza akapata pia tatizo la utindio wa ubongo.
Yeah.
Kwa hiyo tupo na wagonjwa ambao wana tatizo hili la hydrocephalus ambao ni kichwa kujaa maji, na wametumia bidhaa hii, tumeona wakipata mafanikio makubwa sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuanzia mwezi huo wa pili tulikuwa tunatumia na mpaka leo tunaendelea kutumia, wale watu wamepata improvement kubwa sana. Lakini pia ukiacha kipindi hicho cha mwezi wa pili, muda ulivyokuwa unakwenda, tumepata watu wengine. Tumempata mtu ambaye ana shida ya autism. Autism ni tatizo ambalo linawakumba watoto wanapozaliwa, na mtoto anaonekana kuwa na utofauti yeye na watoto wengine. Anakuwa na tabia ambayo haiko sawa na watoto wengine.
Sawa sawa.
Yeye anaweza akawa anapenda kukaa peke yake, lakini pia anaweza akawa ni mtoto ambaye hana mawasiliano mazuri yeye na watoto wenzake.
Na wenzake.
Lakini anaweza akawa na tabia za peke yake kabisa. Na tabia nyingine ni za kujirudia rudia.
Sawa sawa.
Anaweza akawa anataka maji ya kunywa, akakushika mkono, akakupeleka kwenye maji ya kunywa ili tu uweze kumsaidia yale maji ya kunywa, lakini hawezi kukuambia kwamba anachokitaka ni kitu gani.
Maji ya kunywa.
Lakini pia watoto hawa wenye shida ya autism wana tabia nyingine ambayo hawatulii sehemu moja. Huwezi ukakaa naye dakika moja ametulia kabisa anaangalia TV. Kwa hiyo wanarukaruka, wanaweza wakachukua vyombo wakapasua, wakafanya mambo mengi tu zaidi. Kwa hiyo tumempatia mtoto bidhaa hii ambaye ana tatizo hilo na ameitumia kwa muda wa miezi 7, na yule mtoto amepata mafanikio makubwa sana. Sasa hivi ana uwezo wa kukaa kwenye TV kwa muda wa masaa 3 mpaka 4.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia zile tabia zake za kukaa peke yake kutokana na wenzake ameziacha.
Ameziacha.
Ameanza kufanya michezo pamoja yeye na wenzake. Kwa hiyo tunaona kwamba haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia tuna watoto wenye shida ya ubongo kichwani, labda mtoto mwenye utindio wa ubongo, wazungu wanaita cerebral palsy.
Ndio bongo.
Utindio wa ubongo una sababu mbalimbali. Mtu anaweza akawazaliwa akapata shida wakati wa kuzaliwa, lakini pia tatizo hilo linaweza likadevelop mtoto akiwa kwenye tumbo la mama yake. Kwa hiyo wanazaliwa watoto ambao wana shida ya utindio wa ubongo. Watoto hawa tunao wametumia Miiracell na tunaona mafanikio makubwa sana kwa watoto wenye matatizo hayo hapo.
Sawa sawa, asante sana.
Yeah.
Na kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji wa Mbagala Online TV, amezungumzia kwamba dawa hii ambayo ni tiba lishe inatibu magonjwa mbalimbali ikiwemo autism, utindio wa ubongo na magonjwa mengine mengi. Je, ndugu yetu, haujafanya jitihada zozote za kuhakikisha kwamba tiba hii au dawa hii inafika katika mamlaka husika ili waweze kuifanyia uchunguzi zaidi na kuweza kuwapelekea watu ambao wanakumbwa na changamoto nyingi kama ambazo umeziorodhesha?
Asante sana. Nafikiri sijafanya jitihada yoyote, lakini naamini kupitia Mbagala Online TV serikali, wadau wa afya na watu mbalimbali wataona dawa hii, na kwa sababu hii ni tiba lishe, mtu anaweza akawa anaumwa kisukari au anaumwa pressure au ana uvimbe kwenye tumbo ama ana uvimbe kichwani ama haoni vizuri. Wataona na wanaweza wakanitafuta ili tuweze kuwasiliana na waone dawa hii inaweza ikawasaidia watu kwa kiwango kipi, kwa sababu watu wametumia ni wengi sana. Kuna watu wametumia wana sukari wanapona, kuna watu wametumia wana pressure wamepona, kuna watu wametumia wana uvimbe kichwani wamepata unafuu, kuna watu wametumia wana uzoefu tu wa mwili wamepata nafuu vizuri, lakini tuna wazee ambao yeye amezeeka zaidi. Sasa dawa hii ama tibalishe hii inasaidia inapoingia kwenye mwili inatafuta tatizo liko wapi. Kama mtu ana shida ya sukari ya kupanda, tibalishe hii inakwenda kupunguza sukari yake, inakaa vizuri, lakini baadaye sukari inakwisha kabisa. The same kwa mtu ambaye ana pressure. Inasaidia sana watu wenye pressure za kupanda na pressure za kushuka. Kwa kazi yake ni kubalance pressure ili iweze kuwa normal. Kwa hiyo natoa wito kwa serikali yetu, natoa wito kwa watu wa huduma za afya waweze kuchunguza zaidi kuhusu Miiracell ili waweze kuona kwamba ikiwezekana Miiracell hii itumike pia kwenye mahospitali yetu. Na kule Malaysia wamekwenda mbali zaidi. Malaysia wao wana inject kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo wagonjwa wenye matatizo mbalimbali wanawekewa Miiracell hizi kwenye uti wa mgongo na wanapata manufaa makubwa sana. Kwa hiyo natoa wito kwa serikali na vyombo vyetu vya afya waweze kufuatilia vizuri kuhusu stem cells hizi. Ni bidhaa nzuri sana na zinasaidia sana watu. Kwa pengine badala ya kupeleka watu wetu nje ya nchi, badala ya kuwapeleka mataifa mengine, tunaweza tukawa na kitengo chetu cha stem cells pale Muhimbili ama tiba kama hizi ambapo watu wanaweza wakafanyiwa injection ya tiba hizo na kupunguza gharama ambazo zingewatoa hapa Tanzania kuwapeleka mataifa ya nje.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Na kama ulivyosikia ndugu yetu akizungumzia dawa hii au tiba lishe hii. Sasa kama ulivyosema kwamba tiba lishe hii imegunduliwa kwa mara ya kwanza nchini Malaysia. Je, kwa mtu ambaye ana tatizo lolote na anahitaji kutumia tiba hii, anaipataje?
Kwa stem cells hizi zinapatikana, mimi nazipata kutoka Uganda ambapo wakala mkuu kwa nchi za Afrika Mashariki yupo Uganda. Kwa yeye anaziagiza kutoka Malaysia. Lakini nikizitaji kwa Tanzania nikiagiza ni ndani ya siku 4 mpaka 5 ninakuwa nimeshazipata. Kwa hiyo wakitaka kuzipata hizi wanaweza wakawasiliana na mimi kwa namba ya simu 07 67 52 36 79 au wanaweza wakapiga simu namba 0655 52 36 79.
Sawa sawa. Na nashukuru sana mgeni wetu. Na kama ulivyosikia Miiracell ina uwezo wa kutibu magonjwa zaidi ya 100. Na kwa research fupi ambayo ameifanya ndugu yetu, na yeye akiwa ni mmoja kati ya watumiaji, na umesema katika familia yako wewe ulikuwa tuseme ni muhanga, mmoja kati ya watu wa familia yako alikuwa na matatizo na ametumia Miiracell na imemsaidia.
Sawa kabisa.
Na kama ulivyosema Miiracell ni tiba lishe.
Sawa kabisa.
Nikwambie tu Mtanzania mwenzangu ambaye unafuatilia Mbagala Online TV, unaposikia tiba lishe maana yake ni tiba ambayo zimetengenezwa kwa kutumia miti ya asilia, si ndivyo?
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo nakushauri Mtanzania mwenzangu kupitia Mbagala Online TV, kama unatufuatilia unaweza kuwasiliana namba ambazo ametoa ndugu yetu ili uweze kupata tiba hii, tiba lishe Miiracell.
Anaweza akakuletea au unaweza ukaagizia tiba hii na ukapona kabisa matatizo ambayo yanakusumbua, kama una tatizo la autism na mengine mengi ambayo ndugu yetu ameyasema tayari. Na kama ulivyosikia kuhusiana na Miiracell, hakika unaweza kusema hii ni mkombozi kwa watu wengi au Watanzania wengi popote pale, hata nje ya Tanzania, kama unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, magonjwa sugu ambayo umekata tamaa kabisa kama alivyosema mgeni wetu. Na kikubwa tunatakiwa kufanya ni kwamba usikate tamaa. Tiba zipo, Miiracell ipo, Miiracell imekuja kwa ajili yako. Sisi Mbagala Online TV kazi yetu ni kukufikisha taarifa popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Na leo tumekuletea Miiracell. Hakika hii ni tiba kubwa na hii ni faraja kwako, na pengine huenda ikawa ni mwanga wa kuangazia maisha mapya kwa mtu ambaye umekata tamaa, umekuwa ukisumbuliwa na maradhi mbalimbali ambayo ulidhani kwamba hautaweza kupata tiba, lakini tukwambie tu kwamba Miiracell ipo kwa ajili yako na imekuja kwa ajili yako. Asante sana kwa kututazama. Mimi naitwa Jafet Pozi na hii ni Mbagala Online TV. Asante.